Kwanza kabisa niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniachie location yako, niambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi usisahau kulike hii video. Usisahau kulike hii video na ukilike ina maana kwamba utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wote ambao tayari umesha like. Tuendelee. Happy Madaraka Day. Wewe unaizungumziaje siku hii hapa? Kwa lugha nyepesi kabisa, hii ndo siku ambayo tulipata uhuru wa kujitawala, niseme hivyo, kujiongoza, sio kwa sababu si wazungu walikuwepo na tukahisi walikuwa wanatunyanyasa sana, kwa hiyo tukawaambia warudi kwao, tukashinda vita. Wakasema sawa bwana, tuwaachie nyie bwana, mfanye mnavyotaka, na tumekuwa tukifanya tunavyotaka. Wewe kama mwananchi ambaye pia Mwenyezi Mungu amekupa uhai na umekuwa ukiangalia namna ambavyo serikali zinaingia, zinatoka, zinafanya kazi, utasemaje, tumepiga hatua or bado? Na tunapozungumzia wale ambao wapo, dereva sasa hivi ni William Samoei Ruto, unadhani ameifanyia kazi? Kuna kitu ambacho kimebadilika? Tumekuwa tukiongozwa vizuri? Uamuzi wa sisi wenyewe kujiongoza imekuwa ikileta matunda or inakuwaje? Kwa upande wangu mimi Mr. Double J, sitaki kuegemea, si tu kwamba nachukia mtu, lakini mimi naamini kwamba tulibadilisha tu watu, lakini hakuna kitu ambacho tumetengeneza. As much as there are some things ambazo zipo tunaweza tukafurahia, tunafanyaga uchaguzi, tuna uwezo wa kuongea, tuna uwezo wa kufanya vitu vingine, lakini there are so many important things ambazo hatujawahi fanikisha, lakini tunatakiwa kufanikisha. Hatuna vitu ambavyo vinatuzuia. Sema shida ipo tu hapa kwa viongozi wetu bwana, hatuna uhuru. Yani unajua wale wazungu walikuwa wanafanya wanavyotaka. Cha ajabu hata sisi baada ya kusema kwamba okay, hebu tujiongoze kwa sababu hawapo, sisi wenyewe tuamue ni namna gani tutajiongoza, bado viongozi wetu wanatakaga kufanya wanavyotaka wao na sio tunavyotaka sisi. No, it's not all about viongozi wanavyotaka au sisi tunavyotaka, but wote au sisi sote tunavyotaka. Haijakuwepo hiyo. You understand? Talking about democracy na vitu kama hivyo, bado tuko nyuma sana na bado tuna safari ndefu ya kwenda. Mimi huwa nasema hivyo. So sherehe za Madaraka mara hii ziliandaliwa kwenye uwanja wa Raila Odinga huko Homa Bay. Kinara wa chama cha ODM na ndugu zake wa broad based walikuwepo pale. Ruto pamoja na ndugu zake pia walikuwepo pale and vitu vingi vikazungumziwa. At the same time Rigathi Gachagua naye alitembelea Laikipia huko pia akafunguka vitu vingi ikiwemo kujibu baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa huko Homa Bay. Lakini kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi, topic kubwa ni namna ambavyo watu wa Homa Bay waliingia kwa uwanja asubuhi kweli, ilikuwa ni katikati ya usiku eh? I think imekuwa discussion kubwa sana. Unajua jana wakati nakupa hiyo update haikuwa kitu kikubwa vile as much as ilikuwa kubwa, lakini leo ndo sasa discussion yenyewe inakuonyesha kwamba kumbe ilikuwa ni issue kubwa. Sio kama mliona hiyo video. So after this kuna mtu alikuja hapa na tweet. Niruhusu nikusomee. Anaitwa George Njoroge. So George Njoroge kaa anasema hivi: "Remember I was at the center of the 2022 elections. I ran the data. Every single number passed through my hands. So when I see people sleeping in a stadium overnight, I don't get impressed. Truthfully, I guess, I mean, I get disgusted. Some of the same 144,954 Luos in Homa Bay County who refused to vote for Baba Raila in 2022 are now out here camped in the cold overnight like slaves. Couldn't sleep at a polling station when it most mattered, but now they are sleeping in cold mud stadium for a show. Stupid, misplaced royalty. You display loyalty only where it's useless. #MadarakaDay, #FreeRose Njeri, #RejectFinanceBill2025." Umeona eh? Lakini sasa tuongeni ukweli, sio ukabila ama nini, lakini Wajaluo, unajua Ruto alishinda Raila na kura ngapi? 200, imagine 200,000. Leo hii ukitolewa data ya watu ambao hawakupiga kura Nyanza, watu ambao hawakupiga kura Nyanza wanafika 400,000. Yes, alafu cha ajabu ni kuona wanarauka hivyo uwanjani.
Before hata siku yenyewe washaingia saa 5 saa 4 hapo washaingia kwenye uwanja. Sasa wakati ambapo mlitakiwa kurauka hivyo hamkurauka, mnarauka wakati ambapo hakuna kitu ambacho mnapata. Anyway, ni maamuzi yao. Sasa sisi tutafanyaje? Sisi sasa tutafanyaje? Niruhusu nianze na Rigathi Gachagua. Rigathi bado mashambulizi yapo pale pale na hakuna kitu ambacho anaogopa. In fact, this time round wabunge wa Mount Kenya amewashambulia sana. Sikiliza kitu ambacho amesema siku hii ya Madaraka.
Mimi nahuzunika sana kwa sababu hii Mlima Kenya, wabunge wetu wamefanya sisi kama jamii kuwa watu ya kuchekelewa na Wakenya wengine, kwa sababu huyu Kasongo tulimchagua tukampatia kisu atuongoze, anatumia hiyo kisu kumaliza jamii yetu, na amepata wabunge ambaye akili zao sijui ni za aina gani. Akisikia tunaenda mkutano, wanampigia ripoti, wanaambiwa chukueni pesa. Sasa walikuwa wameweka vijana huko kwa barabara, huko kwa mto tukitoka Githunguri, wengine kwa hii njia ya kutoka Kamburu, ati wakuje wahangaishe watu. Mimi nataka kutoa shukurani kwa vijana ya hapa Lari. Inyuĩ mũrĩ itungati cia rũrĩrĩ, na rĩu anake mũrute wĩra wanyu, mũgitĩre rũrĩrĩ na atongoria anyu, na gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo. Tũraigua tũgĩconoka mũno ĩ. Nyinyi wajumbe, huyu William Ruto vijana ya kwao ya jamii yake anapeleka jeshi, anapeleka polisi, wengine anapeleka Australia kufanya kazi. Vijana yetu anampatia pesa, muwapatie watupe mawe. Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. William Ruto akimwambia kwenda pitisha finance bill, mnaenda mnapitisha. Akimwambia ni mbaya, mnasema yes sir. Akimwambia mwenda fukuza deputy president, mnaenda mnafukuza. Akimwambia nendeni mupige kanisa mawe, mnaenda mnapiga. You are an embarrassment to the people of this region. And I cannot fathom just how stupid a leader can be. That tunaweza pewa pesa na Ruto kwenda kutuma vijana ndani ya kanisa. It is very embarrassing to us as a people, as a community. Na nyinyi muendelee tu, mtakutana na hawa wananchi. Andũ acio mũtimetereire? Eh? Nĩ mũmetereire? Marahũthĩrwo nĩ mũndũ ũyũ kũnyarira nyũmba itũ. Na wĩra wao nĩ kũmũgoca.
Anaitwa Riggy G. Sema Riggy G ana hasira. Okay, sawa. Kitu ambacho anazungumzia Rigathi Gachagua ni muhimu. But kutokana na hasira na nini, mtu ataona huyu jamaa ha make sense, lakini trust me, ana point kubwa sana. So mimi nataka niweke kwa utaratibu ndo tuelewane, twende mbele, sawa, sio? Acha niseme hivi, sijawahi kuchukia, mimi binafsi sijawahi kukataa viongozi kufanya kazi pamoja. In fact, there is no problem Raila akifanya kazi na Ruto. But now the problem is umoja huu ambao huwa tunaona huwa inafika level mpaka mwananchi sasa hana sauti. Ni umoja fulani wa wao wenyewe kubenefit, hata sio sisi. Na hata sisi kwamba wana benefit eti kisiasa, kwamba kuna kitu anajiongeza kama mwanasiasa ili labda siku za usoni apewe nafasi zingine.
Umoja ambao huwa tunaona ni umoja wa kukula, ni umoja wa kupiga hesabu ni viongozi wa gani watakaa wapi, viongozi wa gani watakaa wapi. Na ndio kitu ambacho huwa kinaonekana. Kwa sababu once kiongozi hajamwakilisha mwananchi, then hata akizungumzia umoja, kuna umuhimu wa umoja huu ambao mnauona. Labda wao wenyewe wanaweza wakasema, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaenjoy. Huwa nina shida sana na viongozi kujifanya wanafanya kazi pamoja, lakini wanakosa kuhusisha na wananchi pia. It's very sad by the way. Hapo hapo wanajifanyaga kwamba sisi tunawakilisha wananchi, na ndio maana unakuta mbunge hataki kwenda kinyume na anachokisema president. Mbunge ujue hapo hasikilizi hata watu ambao wanawakilisha, hawezi akasikiliza. Especially in fact, acha nizungumzie serikali ya Ruto. Hawa wabunge ambao wanamsupport Ruto hawasikilizi wananchi, watu ambao wanawakilisha. Niamini mimi, nakwambia ukweli. So ukienda kwa Ruto, Ruto atajifanya namna ambavyo wananchi wamekubali, kwa sababu watu ambao wanawakilisha ambao ni wabunge wanakubaliana naye. Ni uongo. Ni uongo. Na ndio maana unakuta kiongozi hawezi akaongea ukweli, hawezi akamwambia rais ukweli, kwa sababu anajua vitu ambavyo vitafuata. Utaonekana kichwa ngumu, sijui utafukuzwa kwa chama, sijui utapata deals, watakuitia mapolisi wa kuangaishe, hautapata sijui development. Alafu sasa the worst ni kwamba eti usipomsikiliza rais haupati development. Sasa unashangaa, unakuta kiongozi yani ameinsist, hakikisheni mna support rais, hakikisheni ndio mletewe development. And I'm like, kwani huyu ni rais wa wapi na anafanyia kina nani kazi? Hawa ni watu wako. Hii nchi ishakuwa, yani wewe ushakuwa baba wa taifa, wewe ushakuwa mama wa taifa, wote hawa watoto wako, hata kama kuna wengine hawakusikilizi, hawakuelewi, unatakiwa kuwashughulikia wote, yani bila kuangalia ni kina nani au viongozi wa gani. Sasa leo hii tukianza kusema eti kiongozi fulani naye hasupport William Samoei Ruto, kwa hiyo there is no need ya kuwasikiliza. Does it make sense? It doesn't make sense. So hii story ya kuambia mtu eti wewe support serikali ndio upate, there is nothing like support serikali upate. Now what do we do? Wananchi, hata usibishane na kiongozi. Ukikutana na kiongozi ambaye yeye kazi yake unaona ni kumsupport president na yeye hataki kukusikiliza wewe ambaye umemchagua, piga hesabu afu make sure unamuonyeshaga kwamba mimi sikutambui tena. Make sure. Na una make sure vipi? Wana mikutano hizo, acha waongeleshe viti, msiende hata. Hakuna haja ya kwenda kuheckle by the way. Achana nao tu, shughulika na mambo yako. Jaribu kuangalia, piga piga window shopping kidogo, tembea tembea, angalia huyu bei yake vipi, anaweza akafanya nini, huyu vipi. Jaribu kutafuta mtu mwingine chap chap, kwa sababu huyo tayari ameshafail. Sio kama unanielewa? Yeah, kwa sababu most of them shida tu ni uongozi. Alafu sasa kuna hii ya uhuru wa kuungana. Unakuta mtu anakuambia hata sisi tuna uhuru wa kufanya kazi na kina nani, sisi pia tuna uhuru wa kufanya kazi na watu fulani fulani. Uongo. Uhuru wenyewe ni wa kukula, hata sio uongo. Yaani ukimuona Oburu Odinga leo hii anaongelea namna ambavyo wameshikana, hata unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa sana. But again, ODM wanatakiwa kuulizwa. Wao kama wana broad based wameingia kwenye serikali hii hapa, ni kitu kipi kimebadilika? Ni mambo gani ambayo wamefanya mwananchi anaweza kasema tangu ODM wanaingia kwenye serikali tumebadilisha 1 2 3, kwa sababu hawa walifaa kuingia pale kwa ajili ya kubadilisha vitu. Lakini ni vitu gani ambavyo vimebadilishwa? Wale ambao walifutwa na wale ambao na hawa ambao wameletwa, nipe utofauti. Ni nini imefanyika tofauti? Si Ruto anaendeleza tu housing yake kama kawaida, na ni kitu ambacho tumekuwa tukililia kwa muda mrefu sana, hakitusaidii. Au nimedanganya? Aya tu, ni vitu gani hivi ambavyo tumekuwa tukililia? Ni vingi, but hawajawahi kufanya nini? Hawajawahi kubadilisha. In fact wao sasa hivi ndo waliingia wakaona ni vitu vizuri na wanaendeleza. So I don't know what happened. Wakati tulikuwa nje vitu vilikuwa vinaonekana tu vinawaka, lakini wakati wameingia ndani vitu vikageuka tu mara moja. So tunatamani kujua ODM mlipoingia mlifanya nini, au mliendelea kupromote hivyo vitu ambavyo tunavililia since day one? Hapo inabidi tuwaulize maswali. So nilikuwa namuona Raila Odinga anatoka kwenye reli kidogo akiwa Homa Bay. And Raila ikawa anazungumzia watu ambao walitekwa nyara, watu ambao walifariki, kwamba rais umeomba msamaha lakini msamaha haitoshi. You make sure you're doing something, fanya kitu. Yeah, make sure compensation inafanyika, wale watu wazazi wao waitwe nini nini, Wafanyi kitu. Msikilize hapa Raila Odinga. Na najua watu waliuliza uliza kwa nini Raila amesema hivyo.
You have had several challenges. We have had a lot of issues. 2 years ago, we were on the streets. And even last year, they were on the streets, the Gen Zs. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made. The speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured, so that we can have a closure to this chapter of our national history today. We want Kenya to live in peace and in unity. Jothurwa, Jothurwa, uneno gima waneno ni, uwinjo maber, urwako welo, urwako welo. Omiyo adwa ni jothurwa mondo oriwre kwadhi nyime. Wang'e kuma wadwa dhiye, wang'e kuma waaye, wang'e kuma timo nadi, kuma wadhiye. Your Excellency, thank you very much. Long live Kenya. Asante.
Na wakati namsikiliza Raila Odinga, kitu kikaa kinanikujia kwenye kichwa kwamba sasa huyu ni rais aina gani ambaye sasa hivi tunahesabu kama miezi 11 tangu watu wafariki, wengine wauawe, but each and every day mtu anapozungumzia Gen Z compensation nini, anaambiwa na hakuna kitu ambacho anafanya. Mnashangaa tu mbona hafanyi kitu, or haimhusu or haoni kama kuna haja. Hapo ndo huwa anashangaa. Hata Rigathi Gachagua mwenyewe amesema huu mtu anajifanya hapa anaomba msamaha, hakuna kitu ambacho anafanya hapa. In fact Rigathi Gachagua amemwambia kama anataka vizuri afanye hivi, na ni mtego akifanya hivi. Hey, msikilize hapa Rigathi ni nini alikuwa anamwambia William Samoei Ruto kuhusu msamaha. I think msimamo wake kuhusu msamaha wa Ruto, lakini pia vile vile kitu ambacho Ruto anatakiwa kuwafanyia wale watu ambao wengine walipata majeraha, wengine walitekwa nyara, wengine waliuawa. So msikilize Riggy G ndo tuendelee.
Ya mwisho ndio nimalize niseme, nimeona Ruto ati anatoa msamaha ati kwa Gen Z in a very casual manner. You know, we are talking about loss of life. How do you issue an apology about the loss of life in such a casual manner? If William Ruto, you are serious about making an apology to the people who are abducted and those who are killed. Wapi ile kijana? Bile alienda. Tunataka wewe William Ruto uite hiyo wazazi pale mkiwa na hiyo mtu yako ya mkono, kwa sababu ndio ulitumia kuua hii watoto. Then you talk to the parents and don't talk about if. There is nothing like if. People died. People were abducted. There is nothing like if. It happened. Na vile nimeona Raila amekuambia, na kwa sababu vile Raila amekuambia utafanya, because William Ruto kwa siasa yake yote anategemea huyu Raila. Sasa kile kitu Raila atamwambia atafanya. Huyu kijana tunataka William Ruto, mama ya huyu kijana anaitwa Wairimu na baba yake, and all the others who were abducted and those who were killed, you call them, you give an apology to them, then you discuss compensation with the parents. Si ndio? Si ndio? Kama unataka kuwapatia fidia, si utaongea na wenye waliumia? Don't just talk casually. This is human life. So huyu kijana na wengine uite watu wao wote na wale walikufa waongeleshe, sawa bili.
Okay, ni sawa, acha tuone kama compensation itafanyika. But mbona Ruto hajawahi kuchukua hatua ya kucompensate hawa watu? Kwa nini hajawahi kuamua? Okay, sikiza, number one, Ruto unajua alijichanganya sana. Yeye mwenyewe ndo alijiletea shida kwa sababu yeye mwenyewe kwanza alisemaga sikufanya, mimi sikuhusika kwenye mauaji ya watu. Aya, watu wake, nazungumzia wabunge na watu wote ambao wanamtetea walisema sio sisi. Watu walifariki but sio sisi. Wabunge hata maafisa wa polisi wenyewe mara ngapi wametoa statements kwamba sisi hatujui, hatujui kabisa. Sasa jua siku ambayo atakubali kutoa hiyo pesa ama siku compensate ama kufanya na taarifa itokee kwamba watu washafanyiwa ABCD, unajua hiyo siku ndo atakuwa amekubali, atakuwa amekubali fully kwamba mimi rais wa Kenya niliua watu na ndio maana nimeomba msamaha na ndio maana hata nimecompensate familia, na hiyo itakuwa ni kitu ambacho kitabaki kwenye historia na atakuwa anashambuliwa nayo. In fact Rigathi akimshika tu na hiyo story, unaona juzi ameomba msamaha akalipa watu pesa, ameua alafu akalipa. Ni Rigathi Gachagua anaweza akasema yote. Sasa hapo pia kutakuwa na wachukuliwe hatua maafisa wa polisi, but again maafisa wa polisi walikuwa wanatumwa. Sasa unaona namna ambavyo sometimes wanabaki kwenye shida shida. So kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika leo siku ya Madaraka. Niliona Trans Nzoia huko, mambo yalikuwa tofauti sana. Wakati sijui ni county nani, sijui ni county commissioner ama nani yule. Wakati amesimama eti anataka kusoma sijui barua kutoka kwa president. Mambo yakawa ya moto bwana, watu wakawa wanatoka toka tu kwa uwanja. Na hiyo inatakiwa kukuonyesha kwamba watu wamechoka na William Samoei Ruto. Sema Nyanza tu ndo wameanza kuwa tugeges. But sasa watu wengine nikisema hivyo wataona kama WJ una heshima. Sasa sina heshima ndo unamaanisha nini ndugu yangu? Sasa watu wanarauka kwa uwanja hivyo saa 4 za usiku afu event ni kesho, ndo ufanye ndo ubenefit nini kwanza? Ndo usikize uongo, ndo sasa usupport watu ambao wako sehemu moja wanakula. Anyway, angalia kitu ambacho tulipata kutoka Trans Nzoia.
Asante sana ndugu yangu Samson Ochwang kwa hotuba ya Mheshimiwa George Natembeya. Kwanza kabisa nataka kuwaomba wananchi, najua tumekaa zaidi, muweze kutupatia muda, msitoke. Wafanyikazi wote wa serikali kuu na serikali ya ugatuzi wa Trans Nzoia, rafiki yangu.
Na mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. So mimi naomba tu viongozi wetu bwana, nyie ambao bado mnaamini kwenye kujitawala kwa namna ambavyo inatakikana, basi jaribuni bwana, kadri ya uwezo wenu bwana, tubadilishe vitu. Kama ni uongozi, tuwe na uongozi ambayo watu wanashirikiana, sio uongozi ambayo viongozi wanajifanya wanajua kuliko watu ambao wanataka hivyo vitu ambavyo vinatakikana, sio? Na mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri, lakini kama bado tutaendelea kubahatisha bahatisha, kulazimisha lazimisha vitu, vita itatokea tu, watu watakuta wanajilazimisha, wanataka kurudi kwenye hizi nafasi, watu hawataki. Ndio maana Rigathi Gachagua atakwambia hiyo 2007 itakuwa ni Christmas. Vitu kama hivyo vinaweza vikatokea, so vinaweza vikatokea tu kama hawa viongozi wetu, wachana na wananchi, kama hawa viongozi wetu wataamua kwenda kinyume na tunavyotaka sisi. Sorry, so most of the time always make sure wewe kama kiongozi at least fanya kitu ambacho mwananchi ambaye alikuweka kwenye hiyo nafasi anaona kweli hapa kuna kitu kizuri ambacho mheshimiwa anafanya. Jamani, mimi ni sign out, nataka nitoke, but kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, make sure you subscribe. Hiyo itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.